Karibu sasa kwa upande wa biashara na uchumi ambapo leo tunaye Baraka Ngemba.
Asante kutoka studio yetu ya habari. Waratibu wa madawati ya uwezeshaji wametakiwa kutekeleza majukumu waliopewa katika maeneo yao kulingana na miongozo watakayopewa katika kuwawezesha wananchi kiuchumi ili kuinua hali ya maisha ya wananchi.
Akifungua mafunzo kwa wakufunzi wa madawati ya uwezeshaji wananchi kiuchumi yanayofanyika kwa kanda ya kusini mkoa wa Lindi, mkuu wa mkoa wa Mtwara Bi Halima Dendego amewataka waratibu hao kuchangamkia mafunzo kama sehemu ya kujenga uwezo pamoja na kufuatilia kwa ukaribu shughuli za uwezeshaji na kusaidia kuibua fursa za kiuchumi zitakazotumiwa ili kuinua hali ya uchumi kwa wananchi katika maeneo yao.
Sasa ukiangalia leo tunakuja kuambiwa miongozo iliyomo na namna ya utekelezaji wake. Kwetu sisi ni fursa ya kutuweka vizuri na kuona kwamba tunatenda kazi zetu bila kukosea. Lakini kubwa hasa ni kuwafanya wananchi wetu wa mkoa wa Lindi na Mtwara waweze kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yao.
Katibu mtendaji wa NEEC Bi Beni Isa amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwapa mwongozo waratibu katika kutekeleza majukumu yao ya uwezeshaji wananchi katika ngazi za mikoa, wilaya na mpaka vijiji, hasa kutokana na fursa kubwa ya gesi asilia iliyopo katika mikoa ya Lindi na Mtwara.
Masuala ya uwezeshaji katika mikoa ya Lindi na Mtwara ni ya msingi sana, kwa sababu pamoja na kwamba kuna fursa mbalimbali zilizokuwepo kwenye mikoa hii miwili, lakini kuna fursa hii kubwa zaidi ya gesi asilia ambayo kwa kweli inatupeleka katika ngazi nyingine kabisa, tukiweza kuandaa vizuri wananchi wetu wakaweza kujiandaa kushiriki kikamilifu katika uwekezaji unaokuja katika mikoa hii miwili.
Kwanza tunashukuru kupata haya mafunzo, kwa sababu ni mafunzo ambayo ya kutujengea uwezo, yanatufanya tuweze kuboresha utendaji wetu kazi wa kila siku, kwa sababu kuna miongozo mingi ambayo imetolewa ambayo mengine tulikuwa tunaifahamu, mengine tulikuwa tuifahamu. Kwa hiyo kwa kuifahamu miongozo hii itaboresha ufanyaji kazi wetu na wananchi wanaweza kufaidika kutokana na utendaji mzuri kazi.
Mafunzo hayo yamewaleta pamoja waratibu kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara na yanaratibiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO limesema litaendelea kuunga